Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu sura mbaya huyu. Huyu sura mbaya, umesikia bila ameongea. Nataka usikie bila hiyo sura mbaya anaongea. Hii sura mbaya iko na propaganda. Ako na yaani nyinyi mlikuwa nasema Ruto anadanganya. Huyu ndio sasa sura mbaya anadanganya vibaya sana. Wacha nikwambie Gachagua. Unasema kura ikijaribiwa kuibiwa, hii itakuwa worse kuliko 207. Bro, 207 ilipata watu ghafla. Hii watu nangoja. Na nyinyi Wakikuyu ujue uko kila mahali. Watu wa Lamu wamechoka na nyinyi. Wanangoja opportunity kama ya Rift Valley. Watu wa Lamu wamechoka na nyinyi, wanangoja opportunity. Watu wa Mombasa wanangoja hiyo opportunity. Watu wa Masai area, kaunti zote za Masai wanaongoza opportunity. Rift Valley wanaongoja opportunity hiyo tu irudi tena. So wacha jamaa wenyu hii sura mbaya, roho mbaya, akili mbaya, rangi mbaya, mdomo mbaya aongee hivyo. Na nyinyi ndio uko kila mahali kama ghasia. So ngojeni ghasia ikitoka, tutachoma magasia. Kwa sababu semesa support itakuwa worst kama 207 na nyinyi una support hiyo statement yake. Umesema iko sawa. Na tunangoja. Na tunangoja. Nyinyi ndio umenunua samba kila mahali. Nyinyi ndio umejaa kila mahali kama takataka. So hizo siku tutachoma takataka ambao wamejaa kila mahali. No problem. Sasa anasema hizi chama imetengenezwa Mount Kenya ni chama za Ruto. Hizo chama zilitengenezwa wakati wa Uhuru. Ile Uhuru a make sure Raila amepita agawegawe makura. Hizi chama nyingi ilitengeneza nyingi wakati wa Uhuru. Wacha kuingilia Ruto, chama hizi imetengenezwa wakati wa Ruto. Chama imetengenezwa wakati wa Ruto ni hii yako ndio imeanza. Na hii ya Martha Karua. Kuna chama ingine? Kuna chama ingine imetoka mpya wakati wa Ruto iko kwa power, Ruto iko kwa power. Chini yako ya Martha Karua na yako. So mbona unadanganya watu na unasema wewe ni truth man? Eh? Hasira zako na Ruto umeshanunua sympathy wa Kikuyu wakupigie vita. So 207 kama Kikuyu wako ready kukufa, 2027 Wakikuyu wako ready kukufa, wakuje barabara wakufe na Ruto atakuwa president. Ule anakuwa number 2 atakuwa kama prime minister hivyo. Lakini Ruto atoki kwa kiti. Watu watakufa, wale anapeleka ICC apelekwe. Lakini Ruto anakaa hapa. Sikieni hii video yake.
Na huyu Kasongo amepanga kuanzisha chama mingi sana. Kuna chama tayari kama ile ya Kuria, Moses Kuria, hiyo ni chama ya Kasongo. Ile ya Kiunjuri ni chama ya Kasongo. Ile ya Kabogo ni chama ya Kasongo. Iko ingine anapanga mbili kuandikisha hapa Murang'a. Mkisikia chama imeandikishwa mpya hapa Murang'a ambaye CDCP, mnajua ni chama ya nani? Ni chama ya nani? Huyu Kasongo tunamjua sana.
Hiyo video yake ilikuwa refu lakini sijaweka kwa sababu pande hiyo nilikuwa nataka kuongea haina point yangu. Point yangu ilikuwa kwa hii kusema hizi chama ametangaza ya Kabogo imetengenezwa na wakati wa Ruto. Chama ametengeneza ule sijui ni Laikipia, ule jamaa Laikipia ilikuwa watengeneza wakati wa Ruto. Hizo chama zingine sijui Moses Kuria imetengenezwa wakati wa Ruto. Hiyo ndio propaganda tunasema ako nayo. Hiyo ndio uongo number 1 ako nayo. Uongo number 2. Hii ni uongo number 2 kutoka hilo uongo number 1 ambao aliongea kwa Obinna Life. Sasa hii ni uongo number 2. So huyu ndio anasema ni truth man. Hizi chama ametangaza hapa zote ni chama ambayo imetengenezwa wakati wa Uhuru. Tuambieni ukweli. Chama yake na Martha Karua, hizo chama mbili ndio imetengenezwa wakati wa nani? Ruto. Sasa wache kudanganya watu hapa. Aende hiyo sympathy apelekee watu wa wajinga kama Mount Kenya, apelekee wajinga kama Waluhya, apelekee wajinga kama watu wa Kisii. Hiyo sympathy ya kumuonea huruma sisi hatutaki. Hatutaki. Hatutaki sympathy ya kuonea Gachagua huruma. Hatutaki. Gachagua aliua Wajaluo Molo wakati alikuwa DO, akakuja tena wakati alikuwa second commander. Paka amepongeza polisi. Paka amesema polisi wamefanya kazi mzuri kuwaua Wajaluo. Sasa hii majensi imeuliwa, sasa hii imetoa hizi meno zake na kama nguruwe. Hizi meno zake na kama warthog. Ndio anasema waja nini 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 hapa. Mbafu.